到底是什么人？
Sasa ni safari na mziki mzee. Lakini Uncle Longsan alikuwa yuko kitaiki hapa, lakini pia kuna msafara wa Japs ambao ulikuwepo unapita maeneo haya. Uncle Longsan yuko kwa upande wa juu. Sasa ile ndinga Japs na yenyewe ndio ile pale. Sasa nashangaa tena umetokea wapi huku? Nakwambia ni mtihani hapa balaa, watu watacheza rumba, watasakata sebene balaa.
当家，小鬼子的车。
Sasa Liang Bu akiwa pamoja na mtoto wa kike inabidi kuweza kusebenza baba. Chuma chuma inatembea. Hawa Japani ni shida, maana kumbuka vifaa vyao viko advanced kidogo kuliko wa China. Wachina walikuwa wako nyuma kiasi fulani. Sasa hatari. Sasa mjomba Ling anambia tunafanyaje sasa?
咱们也是。
Maana wale walichokitegemea kilikuwa tofauti na kilichotokea. Hawakujua kama kuna Wajapani watakuja kutokea. Lian Bu, mtaalamu mwenye kiduku cha nguvu hicho. Sasa wakawatupia maparachichi ya kisasa. Ni fumu fumu. He bwana waliwafumua kisawasawa yani. Yeah. Ndio maana siku zote nasemaga vita vina bibi, babu, mjomba, kaka, sijui nani. Vita vina macho mzee. Watu walichezeshwa sebene, watu walivunja majoka. Sasa Dong Wenbin naye pia akashuka namna hiyo. Echezea milipuko nini? Milipuko paka yani usingizi umekata ghafla, mzee ameamka. Sasa kuna hichi kikosi cha Tiger na wao wakaingilia kati mzee. Maana kumbuka hawa jamaa wao waliweza kupokea tu issue. Maana mzee mkubwa yule Lee Dali alishaweza kuzungumza na kiongozi ambaye anaweza kumuita Yoshino kwamba atahakikisha kwamba kwa namna fulani anaweza kusevu. Sasa chuma zinatembea mzee. Hatari. Chuma chuma baba la baba. Moto moto mzee. Fire for fire mohaya. Woo! Hatari.
快说，你去对付土头车，我来收拾小鬼子。
Sasa wakajikuta wamechanganyikana pamoja. Lakini ukitazama vizuri hao ambao waliweza kuja pamoja na Uncle Longsan, wao walikuwa kwa upande wao wanazembea fulani hivi kwenye kazi, walikuwa wanataka binti aweze kushindwa. Mtaalamu akaona farasi, kabidi amuwai. Mnyama mkali wado anaweza kumuita Dong Wenbin. Wenbin kumbuka amekuja kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anaweza kuitwa Tishen. Tishen kwa sasa amekamatwa na yuko gerezani katika gereza la Wajapani. Sasa hatari. Moto umewaka baba. Maskini upande wa pili mama alikuwa anafanya ibada. Big Dragon na mama yake na Little Dragon.
夏夏姐，
Sasa nashangaa miungu ilikuwa inampa ishara kuna jambo ambalo aliko sawa maskini. Kumbe ni kweli maskini Uncle Longsan anataka kumuua mtoto wake. Mama alikuwa anafanya ibada. Unajua ibada inasaidia. Sasa kwa kuwa mama yuko kwenye ibada, Uncle Longsan anataka kumwangamiza mwanae. Na hiyo ni ishara mbaya kabisa ilionekana kule. Lakini kwa bahati nzuri sasa Dong Wenbin akaona hiyo mzee. Tazama miujiza ya Mungu. Yaani unapokuwa unafanya ibada kumwomba Mwenyezi Mungu kuna mikosi mingi ambayo unaikwepa bila mwenyewe kufahamu. Nadhani kwamba umeona hapo. Sasa mtoto wa kike akawahi paka kwenye usafiri. Haya magari yanatumika kusafirisha silaha za Wajapani. Chuma inalia mzee. Woo!
Sasa kwamba mtoto wa kike kama mtoto wa kuku vile kifaranga kinavyobebaga watoto wa kuku. Hey, tai wale. Sasa kipigo kinatembea mzee. Hawa jamaa wa Tiger wao wanakodishwaga tu, ukiwapa pesa fresh. Lakini nao pia wana uchungu sana na hii familia ya Long Jizai au Dragon Family. Mtando unaitwa Long Jizai ambao umeshikiliwa na Dragon Family. Lakini Long Jizai ni mitaa. Hawa jamaa wanajitaga Long Jizai Brothers. Pigwa moja safi. Woo! Lianbu ni moto. Yaani ni bonge lakini ni bonge mwepesi. Pama Washington ya kufa mtu. Almanusura mtengue kiuno. Sasa ni moshi tu kila mahali mzee. Maana kilichoweza kutokea hapo ilikuwa ni hatari. Mtoto wa kike akimtazama huyu jamani anampenda penda. Jamaa kwa ile chochote mtoto wa kike kamuwai, kamkimbilia, kamrukia, kamuwau. Wewe bwana unafanyaje hivyo? Jamani we kaka. Mshuka bwana, watoto wadogo ndo wanabebwaga, mtu mzima meno 32 unabebwa nini? Sasa nimefurahi tu. Yaani unafurahi unanirukia mimi unanichosha ndo umefurahi. Kwa hutaki.
绑架了！吓死人呢！
Hebu na nyie acheni kelele hapa. Sasa kelele vipi bwana, tumemkamata huyu mpuzi.
把他
Wakamwekea panga shingo. Mwambie huyu ndo akukamatwa huyu. Mimi nakamatwa nimefanyaje? Nimekusaidia wewe?
刚才人家去
Aisee, lakini wewe ametusaidia kweli. Tunamkamateni huyu bana tuende naye nyumbani. Kumbe mtoto wa kike anataka uende naye nyumbani kwa sababu anampenda. Anajua akiwa nyumbani kwao atakuwa chini ya control. Nimekusikia, nimekusikia.
没有我的
Nimekwambia kamata huyu, kamata huyu, tunaenda naye nyumbani.
说了行吗？别无理取。
Sasa mimi nimefanyaje bwana? Mimi kuna mahali na wewe kuna kazi nimepewa. Kumbuka alikuwa anatakiwa kupata film negative ambayo ilikuwa imechukuliwa na Tisheng. Maana Tisheng yuko pamoja na wao na wanakuaga na code name yao ambayo inaitwa Tyler. Na ndo lile neno ambalo yale maneno ambayo binti alikuwa anamezeshwa ndo yanakuja kwenye code name za watu, ambao kuna Big Boss yule, alafu yuko Tisheng, lakini pia jamaa yako ambao anaweza kumuita Dong Wenbin ametumwa kutoka kwenye kikosi cha wale makomunisti kule jeshi la China ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata hiyo film negative ambayo ilikuwa iko na Tisheng.
我一点都不生气，
Mpuzi wewe. Yaani siku zote umekuwa ni mtu wa kuweza kutusumbua tu.
但是你就惨了。我们龙家
Hiyo unategemea kwamba unaweza kutushinda sisi?
不知道你喜欢哪一个。
Hata unganishe jeshi na shetani. Bado, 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 bado. Sasa ikavutwa ya moto hiyo na mjomba anamuita Uncle Long Sana. Uncle Long Sana sio mtu mzuri kwenye familia, anahitaji naye pia kupata madaraka na kuweza kuiongoza Long Jizia.
也算是晋南地面上的一号人物，可你千不该万不该跟我们龙家寨作对，
Anasema kwamba inabidi usepe, alimpa signal. Hawa watu kumbe wanafahamiana.
认个错。
Kwa alimpa tu signal kwamba kuna namna yeye atafanya, atamwachia asepe hivyo. Jamaa akafurukuta. Woo! Binti alimpa washi moja zito. Shai kusikia washi. Hilo ni washi lenye kilo nyingi. Alafu anasepa alipigwa moja kwenye chembe, kwenye mbavu. Ilifanya kumbaraza kwenye mbavu pale mzee.
没事。
Lakini alihakikisha mtu kwamba anaweza kusepa ni mjomba ambaye anaitwa Longsan. Longsan ana mambo yake binafsi ambayo anahitaji kuweza kuyafanya. Tutafahamu toka kigongo kinazidi kusonga mbele.
谢了三叔，
Sasa alimrudishia silaha yake.
你本来就是我叔。
Lakini ameweza vipi kukwepa namna hiyo? Anamjua mjomba Longsan yuko vizuri. Sasa imekuwaje Longsan akashindwa kumdhibiti mtu huyu? Na kwambia jamaa yako anakimbizwa anafuatwa hapo nyuma, lakini watu wenyewe wanaweza kumkimbiza ni watu wa Longsan. Maana yake ni kwamba hawataweza kumkamata kulingana na kwamba wote wako pamoja. Jamaa akajibana mzee mahali.
Hii ni kuhakikisha kwamba hakuna umbea, hakuna udaku, hakuna ushankupe dengerere. Sasa mzee mkubwa yeye ndo amebaki hapa. Wako wamekimbia. Vijana wawili wa Longsani, Uncle Longsan walikuwa wako nyuma wanamfuatilia ili kuhakikisha kwamba haendi sehemu yoyote. Sasa umefika hapo, anashangaa wamepotea. Hatari. Mtaalamu kuona tayari ameshaweza kupita kwake akaona sasa hii kidogo nafuu.
龙三，这个王八，
Mtaalamu anasema wapuuzi wakubwa wanadhani kwamba wanaweza kunikamata mimi.
好东西，
Woo! Hatari. Sasa inabidi kuweza kukagua, walikuta kuna silaha za hatari, silaha za moto baba.
满满的一车枪支弹药，
Haise, tumefanikiwa kuweza kupata silaha bwana.
好东西，
Silaha zenye uwezo mkubwa.
这还有
Hizo ni brand new hizo, sio mtumba. Mtoto wake akakupa kwanza moja ya testi.
想在我眼皮子底下大摇大摆。
Sasa natamani niweze kumtestia mtu ambaye anielewe, namwambia kitu hataki kunielewa, namwambia mtu aende kwetu hataki kwenda kwetu. Yaani binti ni mbabe mpaka kwenye mapenzi, anamng'ang'ania jamaa kwa nguvu. Sasa mzee baba, leo tunaenda kwetu. Maana inabidi uende kwetu leo.
你我就得罪完了，
Mimi nimesha kuambia kwamba nina kazi ya kufanya. Nashangaa unaning'ang'aniza kwenda huko kwenu.
一定要想办法
Aisi, hapa kuna jambo linaendelea eh? Mjomba akamwambia ndio hivyo, kisha kwamba kila kitu kinakaa fresh.
走吗？
Lakini walishahisi kabisa kwamba huyu binti anamng'ang'ania huyu jamaa aende nyumbani, kuna sababu yake binafsi.
你是我的压寨。
Yani mbabe kinoma mtoto wa kike.
我要去龙家寨见他们当家的。
Aise, kama una cha kusema bani inabidi unyamaze, maana hichi ambacho nakizungumza mimi sikielewi kabisa. Haukielewi, tulia utaelewa tu. Sasa ukiwa hapa aliweza kufika big dragon. Njoo huku, njoo. Mheshimiwa alishawaambia msilete matatizo na Wajapani. Sasa leo wamevamia gari la Wajapani, wameua wote.
龙千小女，今天就在列。
Ambia si nilishakwambia kwamba msilete vita vyovyote na Wajapani? Si nilikukataza?
今天你是没那一仗打，
Pia lakini mama, si tulikuwa tuko barabarani, wao wenyewe wakatokea wakaanza kutushambulia. Si tungefanyaje? Tungekaa tufe?
幸亏你闺女，
Haki ya Mungu, mi bado sijaolewa, bado sijapata mtoto, maisha bado sijaanza, maisha ni matamu haya, kila siku naona vitu vipya vinakuja. Mimi siwezi mama, siwezi kukaa nife tu.
给你保证，我以后什么
Gomba mpya kila siku zinakuja, michanjio mipya mipya, mamkokaa kufa mtu.
惹祸上身了？是小鬼子先开的枪，在城里，
Eti unasemaje? Unakuwa unapingana na mamako, ambia sio hivyo mama bwana. Maisha yanazidi kuwa matamu eti.
我们无论如何要保住龙。
Bata kila siku. Ngoma mpya zinatoka kali mno.
小鬼子在我们的地盘上欺负老百姓，我早就看他们不顺眼了。
Mimi kwanza sitaki kuolewa na mtu ambaye simpendi. Mimi kwanza nina mtu wangu ambaye tayari nampenda.
说娘，我们多弄点枪支弹药回来，
Wewe mpuuzi nini utaolewa tu. Mimi mama nimekwambia siolewi na mtu yoyote.
左右。
Je, kuniletea watu wavimba macho hapa? Nani anaolewa na mvimba macho?
你不能下山了。
Kwa hiyo unatakaje?
我是大，
Natakaje vipi sasa? Mimi siolewi.
都是你说了算。我现在总算明白，
Kwanza kama unaniletea mia watu niko tayari, lakini atakaonipiga, atakaokupiga, ambia ndio atakaonipiga.
我是
Kwa hiyo unataka ni vipi yani?
你还得听我的。我今天给你占了一卦，是个中下卦，日没入地，光明受损，前途不
Sasa hivi umeshafika wakati wa kuolewa, inabidi uolewe.
我不是好好的。
Mimi mama nimekuambia ukubali masharti yangu bana, masharti yako mimi siwezi kubali.
一直疯疯癫癫的。
Hata mimi masharti ya kipuuzi hapa. Atake kupiga nini?
又给你占了卦。
Yaani ni mtoto wa kike afu anataka mwanaume atakayemuoa yule atakaweza kumpiga.